Matamshi ya Jaji Mkuu David Maraga inazidi kuvutia hisia mseto kutoka kwa baadhi ya viongozi mashinani, ambapo hii leo chama cha ANC kaunti ya TransNzoia kimejitokeza peupe na kusihi bunge kutoidhinisha mswada wa theluthi mbili ya uwakilishi wa kijinsia.
Wakati walipitiza sheria yetu, yani katiba yetu, walituambia 20% ina makosa, na hiyo 20% mpaka saa hizi hawajarekebisha. Lakini kwenda kusema kwamba 2/3 katika bunge yote au usimamizi wote iwe 2/3 wa mama, tunaona kwamba wamama ni kama wanadanganywa, na tunajua wana washeria wao ambao wamesoma sana. Kuna wanasheria wa kina mama ambao wangewaambia kwamba hii kitu haiwezekani. Any elective post ni competition. Kwa maana sasa ikiwa mambo ya kung'ang'ania, lazima uzungumze na watu vizuri akupigie kura.
Wakizungumza wakati wa kuwakabidhi wasichana wasiojiweza sodo, mwenyekiti wa chama cha ANC na Mwanamalavi anasema kuwa kina mama wanapaswa kuwania nyadhifa mbalimbali na kuchaguliwa na wananchi kama viongozi wengine.
Walisema tufanye kazi yote, hata mama anakuwa engineer, hata mzee anakuwa engineer, unakuwa surveyor, hata mama anakuwa surveyor. Kwa hiyo serikali yetu imejali sana maneno ya kina mama. Sasa maneno wanasema kwamba ati lazima 2/3 ukiwa katika parliament, ni mwanaume gani atakubali awache kiti chake kiwe cha mama? Ama ni constituency gani ambayo itawachwa wamama wapigiwe kura? Wamama wenyewe watongoza wamama wenzao wawapigie kura. Kwa maana hii ni kitu ya kupenda vile umetongoza mtu ndio akupigia kura. Lakini watongoza hata wazee, lakini wakiwa na tabia mzuri sisi tutawapigia kura.
Sisi kama ANC Youth for Musalia TransNzoia tunataka kusema kwamba tuko tayari kufanya kazi na aspirant yoyote. Yule mtu ambaye yuko tayari na anataka nafasi katika chama cha ANC tunasema karibu sana, maana ANC tuko transparent, hatuna kigeugeu, hatuwezi kuruka mtu yoyote.
Kwa upande wao, vijana wa ANC wanaomba viongozi kubuni nafasi zaidi za ajira kwa vijana serikalini, kwani hiyo ndio changamoto kuu inalolikumba taifa. George Njoroge, K24, TransNzoia.